Ya mtu anapotaka, anapotembea na Mungu, anapotembea na Mungu, sio anapotaka, anapotembea na Mungu. Sehemu iliyopita ilikuwa anapotaka kutembea na Mungu, lakini sasa kwenye kipengele hichi jifunze nafasi ya maamuzi ya mtu anapotembea na Mungu. Na kitabu ambacho ninaanza nacho siku ya leo ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 17 ule mstari wa 26 na 28. Kumbuka tulitembea kule nyuma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na watatu, tulitembea sana kule nyuma, lakini sasa tunasogea mbele kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 na ule wa 28. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Inatosha. Inatosha. Au malizia tu 28, malizia tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi ambayo ni ya muhimu unapotembea na Mungu. Yapo mambo mengi. Ni mengi, sio moja. Kwa hiyo tunajaribu kutembelea mambo machache machache na kugusia mambo machache ambayo yanaweza kutusaidia hasa kwenye vipengele hivi kwenye swala la kutembea na Mungu. Kwa sababu swala la kutembea na Mungu hasa kwenye kipengele cha maamuzi ni sehemu ya muhimu sana ambayo wakati mwingine ndipo tunapoweza kuanguka na kufarakana na Mungu. Tunaposhindwa kukaa kama vile Mungu anavyokaa au kuamua kama vile Mungu anavyoamua, ndipo mahali ambapo tunafarakana na Mungu. Haleluya. Nilikwambia unaweza ukamsikia Mungu. Haimaanishi kwamba unaweza kushikamana na Mungu kwa sababu unamsikia Mungu. Lazima ukumbuke haya. Maana kuna wakati tunategemea sauti ya Mungu bila kuangalia nafasi ya maamuzi yetu, na nafasi ya maamuzi yetu ndiyo itakayotuangusha tunapotembea na Mungu. Nafasi ya maamuzi yetu ndiyo itakayotuangusha tunapotembea na Mungu au tunapotaka kutembea na Mungu. Nafasi ya maamuzi. Na ndio maana watu wengi huwa wanafarakana na Mungu hata hawajui kwa nini wamefarakana na Mungu. Watu wengi wanafarakana na Mungu hata wajui kwa nini wamefarakana na Mungu. Kwa sababu watu wengi wanajitahidi sana kutafuta sauti ya Mungu, kutafuta nguvu za Mungu, kutafuta uwepo wa Mungu, lakini nafasi ya maamuzi hawaoni kama ina muhimu sana wanapotaka kukaa na Mungu. Hujaisikia mtu anasema, unajua ukiwa kwenye uwepo wa Mungu kila kitu kimekwisha. Kila kitu kiko sawa ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini unasahau kwamba kuna watu waliangamizwa wakiwa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Wapo walioangamizwa kwa sababu kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hujaiona namna umekaa kwenye uwepo wa Mungu, alafu ile umejua kuna uwepo wa Mungu, baada ya muda unakosa amani, unarudi nyumbani, unaona kabisa kuna dhambi umetenda, alafu hujui ni dhambi gani umetenda. Uliona uwepo wa Mungu, lakini unashangaa ghafla ndani yako imeingia kukosa amani. Kuna hatia, unaishi hatia juu yako, alafu unarudi nyumbani hauna amani. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya maamuzi ni kubwa sana, hasa unapotembea na Mungu. Kitabu tulichoanza nacho siku ya leo, kitabu cha Matendo ya Mitume, kinaeleza, anasema Mungu aliweka watu mahali mahali.
Tuko pamoja? Aliweka mahali mahali watu, aliweka kwenye makanisa mbalimbali, aliweka kwenye kila huduma mbalimbali, watu wa kila mahali ameweka kwenye mahali tofauti, na amewaweka lengo wamtafute Mungu. Lakini kitu cha ajabu ambacho unaweza kuona, nasema ingawa ni kwa kupapasa. Kwa hiyo kama aliwaweka wamtafute Mungu, swali la kujiuliza, kwa nini Mungu anasema ili wamtafute ingawa ni kupapasa? Kwa nini asemi wamtafute kwenye njia iliyonyoka? Njia ya kweli ni nyembamba, imesonga. Njia ya ukweli ya Mungu. Kwenye lugha tofauti Mungu ameendelea kudhihirisha kwamba kwenye swala la kumtafuta Mungu na kutembea na Mungu kuna vitu unaweza usivione. Haleluya. Kuna vitu unaweza usivitambue. Ndio maana nasema ingawa ni kwa kupapasa, ni kwa kupapasa, ni kwa kupapasa. Kwa nini ni kwa kupapasa? Sababu yamkini inawezekana njia ikawa nyembamba kiasi ya kutokuiona, au inawezekana njia unayopita ikawa ni njia sahihi, lakini ni ngumu sana kujithibitishia kwamba ni njia sahihi. Watu wengi wanaotembea na Mungu ndio watu ambao hawana uhakika kwamba wana Mungu. Watu wengi wanaojiona ni watakatifu sana ndio watu ambao wanakuwa waovu mbele za Mungu. Haleluya. Na ndio maana kwenye swala la kutembea na Mungu lazima uwe makini. Anaposema kwa kupapasa, manake nilipokuwa najaribu kufuatilia mistari, kama Mungu ameniweka kwenye sehemu sahihi, ameniweka ili nimtafute Mungu. Kwa nini sasa Mungu amejificha? Kwa nini amekaa? Yeye ananiona, mimi amenifanya nisimuone. Ngine jani ya leo. Wakati unataka kumtafuta Mungu wa kweli, ndipo unaanza kuona Mungu haeleweki na haonekani. Unapo sasa nataka nikae na Mungu, nitafute njia iliyonyoka, ndipo mara nyingi sana naonekana kama nanyamaza. Ngoja ndio namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaungana na mimi. Kuna watu ambao yani akiwa mchanga kila siku maono haya hapa. Yaani hajafumba macho, maono haya hapa. Toka alipoanza kusimama akasema niwe imara. Sasa nimeanza kumjua Mungu nisimame. Anatafuta maono kwa tochi. Sasa wapendwa wangu, eh? Ngoja jaribu namna hii. Wakati unasema unajua nataka kusimama na Mungu, nataka kumtafuta Mungu. Unakuta kuna watumishi ukiwa katika hali ya uovu, kuna watumishi wanakuja kwambia Bwana asema umrudie, Bwana anakupenda. Ukishaanza kusimama na Mungu humuoni hata mtumishi wa kusema Bwana anakupenda. Hivyo unanielewa eh? Kwa nini? Ni kwa kupapasa. Watu wengi wanaposimama na Mungu ghafla wanajikuta hawamuoni Mungu wakati wameazimia kumtafuta Mungu. Watu wengi wanapofika mahali wanaona amefika mahali, anasema sasa niko kwenye njia sahihi. Ndipo anaanza kuangalia maono yote yanapotea. Yanafanya nini? Alafu wale wapendwa waliokuwa wanakuja kukutia moyo ambao unajua ni wa kiroho wanasema na Mungu karibu, unakuta wameanza kukaa mbali na wewe. Wanasahau kukupitia. Hivi mnanielewa ninachosema? Mungu anaweza kumhamisha mtu kutoka mahali pasipo sahihi na kamweka mahali palipo sahihi ili amtafute Mungu. Kama ingekuwa swala la kutembea na Mungu na sio kumtafuta Mungu, basi Mungu angejionyesha. Kama ni swala la kumtafuta Mungu, unahitaji kupambana. Umesikia ninachosema? Haja kuacha, anahitaji kupambana.
Ambao unahisi Mungu yuko mbali, ndio Mungu yuko karibu. Wakati unasema umepotea, ndipo mahali uko sahihi. Na kama mahali umepotea, Mungu lazima ajifunue sana kuhakikisha unajua kwamba umepotea. Ingawa wakati unakaa mahali palipo sahihi, shetani huwa anatuma watu wake kuambia umepotea. Vitu vinachanganya sana. Haleluya. Lakini wakati shetani anakuja kukuambia unapotea, wakati wewe umeshajithibitishia Mungu yupo. Kaja mwingine hajanielewa. Kuna uhusiano kati ya mahali na kumtafuta Mungu. Hatuwezi kutembea na Mungu bila kujipanga kumtafuta Mungu. Hatuwezi kusema tunaweza kutembea na Mungu bila kumtafuta Mungu. Haleluya. Na kama anaposema kumtafuta, manake atajificha kwako. Lakini yeye anaweza kuwa wazi, lakini kwako atajificha. Asema hawi mbali na kila mmoja wenu. Sasa leo kwenye kipengele cha leo cha maamuzi kwenye sehemu ya 11 ya somo, najaribu kugusia, nitagusia kwenye mienendo ya mtu. Bado nikaa kwenye nafasi ya mtu, ya maamuzi ya mtu. Nitakaa kwenye nafasi ya mtu. Maana kuna wakati watu wanafikiri kila kitu Mungu ataamua, lakini kuna mahali ambapo wewe unahitaji kuamua. Haleluya. Haleluya. Si watu wengi wanaweza kufahamu kwamba pamoja sisi Mungu amekuchagua, amekuweka sehemu sahihi, bado atahitaji nafasi ya maamuzi yako. Unaweza ukakaa sehemu sahihi, lakini bado Mungu atahitaji nafasi ya maamuzi yako. Nafasi ya maamuzi yako. Ukimtegemea Mungu kama anaweza kusimama kwenye maamuzi yake kwenye kila mahali, kuna mahali Mungu utaachana naye, kwa sababu sio kila mahali Mungu anataka utembee kwenye maamuzi yake. Kuna mahali Mungu anatafuta maamuzi yako. Kuna mahali Mungu anatafuta nafasi yako. Ngoja nijaribu namna hii. Ngoja niende namna hii. Ngoja nitaka nisome kile kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Ile sura ya 15. Nitaka nisome ile mistari ya pale chini, nafikiri sio mstari wa 12 nianzie, sio mstari upi nianzie. Sio nianzie mstari wa 10 na ngapi pale chini. Habari yenyewe imeanzia mstari wa 11. Hayo nimwambieni ili furaha yangu iwe timilifu ndani yenu na furaha ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Sasa nitaka mistari hapa chini ya 12. 12 hadi wa 14. Anasema mpendane, anasema amri hiyo ndio amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mstari wa 13 anasema hivi, kuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake? Angalia mstari wa 14. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Mstari wa 16, sasa siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba nimewaarifu. Sasa ninataka kufanya hivi, upendo wa Mungu na majukumu. Haleluya. Kama Mungu angeona Hatuhitaji maamuzi yetu, alitakiwa kufanya mwenyewe. Hakuhitaji nafasi yetu. Hivyo najaribu kusema, anapoanza kutuingiza, anaposema nimewapenda, sio ameonyesha yale majukumu, lakini ametupa nafasi kwenye yale majukumu. Anasema sio watumwa. Unaelewa manake? Mtumwa anatumikia amri, lakini mwana anakuwa huru. Haleluya. Na kama Mungu hatahitaji maamuzi yetu, manake amevunja sheria za uhuru wetu, amevunja sheria za uwana, amevunja sheria ya sisi kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Japokuwa sisi hatupendi tuwe na maamuzi kwenye maisha yetu, tunataka Mungu adhibiti kila kitu. Tunaelewana? Kila kitu Mungu, kila kitu Mungu. Na ndio maana kuna mahali pengine huwa tunachanganya masuala ya kusema tunaomba, masuala ya kuomba tunasema. Masuala ya kuchukua maamuzi tunafunga na kuomba, lakini yalikuwa ya kuchukua maamuzi. Haleluya. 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 Unakutana na muombaji mzuri amekaa kwenye maombi, anaomba kweli kweli, Mungu nijaze neno lako, wakati Biblia inasema tusome neno na likae ndani yetu. Haleluya. Anaomba, anaomba, anaomba neno la Mungu ndani yangu, Bwana jaza, jaza. Pendwa, halijai. Hivi unaelewa ninachosema maamuzi, eh? Unafikiri mtu atangeomba mwaka mzima, haijalishi amenena kwa lugha, haijalishi ameomba kwa lugha gani, unajiuliza hivi baada ya hapo atakuwa na neno? Hamna eti. Ni mjinga kama wapagani, hana maarifa kama wasiookoka. Hivyo najaribu kusema. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu anaweza akakupa nafasi, lakini hawezi kukupangia usome Biblia. Unajua? Hawezi. Hawezi. Kuna mambo hawezi kukuongezea ratiba za ibada. Anaweza kukaa kwenye kule kanuni mlizojiwekea, lakini kuna namna ambavyo angehitaji zaidi, lakini anahitaji maamuzi yako kwamba je, ndani yako wewe unaonaje? Haleluya. Kama Mungu hatakupa nafasi ya maamuzi yako, hakuamini. Kama Mungu hajakupa nafasi ya maamuzi yako, hakuamini. Ukisema sasa unajua na Roho Mtakatifu ipo. Roho Mtakatifu ni mshauri. Hivi unaelewa maana ushauri? Unaweza ukagoma au ukakubali. Kwani kila ushauri unatakiwa ubebe? Sema sasa Yesu ni Bwana, amekaa kwenye nafasi ya ushauri. Sio kila kitu atakulazimisha, vingine ananyamaza. Haleluya. Unajua kwamba Mungu angekuwa anakukemea kila kitu unachokifanya, hivi unajua kabisa ungemchukia Mungu. Ujaribu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku unakosea makosa mangapi? Fikiria kila kosa Mungu anashuka kukukemea. Kila kosa. Kila kosa. Au nijaribu namna hii. Sema na mimi Mungu nijitambue. Ngoja. Fikiria kwa siku unakosea makosa zaidi ya 400, eh? Mungu anasema na ili akuzuie manake kwenye ndoto aseme na wewe ndoto 400. Hivi mnanielewa najaribu kusema? Najaribu kutafuta nafasi ya mtu anapotembea na Mungu, nafasi ya maamuzi ya mtu anapotembea na Mungu. Haleluya. Na ndio maana sio kwamba haoni, anaona. Ila kuna nafasi yako. Kuna nafasi yako. Kuna nafasi yako. Na ndio nasema ili wamtafute Mungu. Hajasema nimewaweka wamtafute Mungu. Dhumuni la kuwakalisha hata kama wajui kwenye mahali pao.
Viwango vya kumtafuta Mungu. Sio swala la Mungu kukuamrisha kuwa viwango vya kiroho, ni swala la mtu kama unaona kwa uhitaji. Haleluya. Sio swala la Mungu kukulazimisha kuomba zaidi, no, ni swala la maamuzi yako. Kama na wewe unaona yanatosha, okay, sawa, na Mungu anakuacha. Si unasema maombi yanatosha, anakuacha wewe. Wewe umesema yanatosha, sasa Mungu anasemaje? Kwani shetani anapopigana anapigana na Mungu na wewe? Sasa nani anatakiwa kusema hiki kinatosha au bado? Bwana Yesu asifiwe. Anayetakiwa kusema upako huu unatosha au utoshi ni nani? Ni wewe, eh? Sasa umeona, Mungu sema kama unatosha upako wangu. Mungu, maombi haya yanatosha. Sasa unamuuliza yeye, yeye ndio muhitaji. Kama kuna nafasi ya mtu kutafuta Mungu na kuna nafasi ya maamuzi ya mtu, yale maamuzi ya mtu yanaweza kumthibitisha mbele za Mungu. Yale maamuzi ya mtu yanaweza kumthibitisha mtu kwa Mungu. Maamuzi yanamthibitisha mtu kwa Mungu. Maamuzi ya mtu yanamthibitisha. Na ndio maana Mungu alazimishi. Anaweza kasema kwa lugha ya upole hata kama jambo ni baya. Anaweza kakushauri kwa upole hata kama jambo ni gumu. Anachotafuta ni maamuzi, nafasi ya maamuzi ya mtu ili ajithibitishe mbele za Mungu. Yohana 6. Nataka tupitie kwenye mfano huu. Yohana 6 ule mstari wa 5 wa 13. Isome yote tu. Wa 5 na wa 13. Nasemaje wa 5? Ndio. Mhm. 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 Amen. Sasa uangalie Yesu alivyokuwa namna. Unajua kuna wakati Mungu anaweza akakuachia jambo mpaka ukashangaa. Ngoja nijaribu namna hii. Nitaenda na wewe kwa mifano ya hai alafu na kwa namna ya Biblia. Yesu anamwambia Filipo, alipoinua macho yake akaona mkusanyiko wa watu wengi wanakuja. Sawa? Na wamemtafuta siku nyingi. Na alijua wana njaa. Akawauliza, tupate wapi chakula cha kuwalisha hao? Hivi nani aliyetakiwa kuuliza? Ni Yesu aliyetakiwa kuuliza au Yesu alitakiwa kumuuliza mwanafunzi wake? Kiongozi alikuwa ni nani? Kwa nini Yesu anamuuliza Filipo? Na alianza na Filipo kwa nini? Kwa sababu alipokuwa anamuuliza alikuwa anajua atakachokiamua. Alichokuwa anatafuta ni kama ataboresha maamuzi yake. Haleluya.
Pamoja na changamoto ambayo ameonyeshwa, lakini alitaka kuona namna anavyoboresha yale maamuzi aliona. Alijua atakalolisema, lakini alitaka boreshe kwenye maamuzi, aone udhaifu wa maamuzi ya Filipo. Haleluya! Sio Mungu aone, Filipo mwenyewe ayaone udhaifu wa maamuzi yake. Alijua analotaka kusema na alimuuliza swali, na inawezekana Filipo wakati wanainua macho na yeye alitazama mkutano, aliwaona watu wanakuja, aliwaona na alijua udhaifu wao. Lakini angalia, akamuuliza swali, na alimuuliza swali akijua atakalojibu. Manake alitaka kutengeneza na kumuonyesha udhaifu wa kule ndani wa maamuzi yake na abadilishe. Kwa hata kama Yesu asingelisema, Filipo angemuuliza Yesu swali hilo hilo, tutapata wapi hela ya kwenda kuwanunulia watu chakula hiki? Afu tuko nyikani. Jaribu namna hii. Hujai kukutana na kitu hichi kama wewe ni mwombaji. Uko kwenye maombi na naomba juu ya tatizo fulani, alafu natafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kulibeba hilo tatizo. Ghafla unasikia ndani yako sauti ikisema endelea kuongeza maombi. Umenisikia ninachosema? Alafu ghafla unasema kwa kweli Mungu, hii haiwezekani. Nataka nitafute mtu ambaye, mtumishi ambaye niambie wapi niende atakayenisaidia kuomba. Unatuma na message kwa wengine. Jamani maombi vita kali. Jamani maombi vita kali. Nilikwambia kosa la kutafsiri sauti ya Mungu litakuletea matatizo kwenye maamuzi. Mungu kwa lugha hii ameniambia mimi nitatakiwa nilimalize hili. Kwa hata kama kuna waji wanaweza kushusha moto na kuhamisha milima, lakini hii ni msalaba wangu. Hivyo unajua eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Hebu sikiza mpendo wangu. Kama njia ya kwako, anasema njia imesonga. Ndio hivyo? Manake kuna miba mingine haiwahusu wengine na kuhusu wewe. Sasa kama inakuhusu wewe, unawezaje kualika mwingine wakati ni kwenye njia ya kwako? Jaribu namna hii. Unaweza chumbani ukaacha uchafu chumbani kwako. Sawa? Na bahati nzuri au mbaya, wengine napenda kulia chumbani wakaacha vyakula vichafu kule ndani. Na panya akaingia kule ndani. Na bahati mbaya kung'ata ukiwa chumbani na akajificha chumbani. Najiuliza swali, unaweza kwenda kualika watu waje chumbani? Umenielewa? Kuna baadhi ya matatizo ni private, ni ya kwako, ulisababisha mwenyewe. Huo ni msalaba unahitaji kushughulika. Kuna vitu vya binafsi. Haleluya. Kuna vitu unahusika mwenyewe kwenye sehemu ya wokovu na sehemu ya kutembea na Mungu. Kuna sehemu itamhitaji baba wa kiroho, kuna sehemu itahitaji wapendwa, ila kuna sehemu yako wewe na Mungu. Mnaingia kwenye kanjia kamoja. Sasa vyote vyoko ndani ni vya kwenu wawili. Tulisoma kwenye ile Isaya 43, anasema upitapo katika maji mengi hayatakugarikisha, wala upitapo kwenye moto nitakuwa pamoja nawe, wala miali ya moto haitakuunguza. Anasema upitapo, sio mpitapo. Elewa maneno haya. Hivyo naelewa eh? Na ndio maana unaweza ukawa mwombaji kuliko Danieli, lakini na ukawa na watu wengi, na watumishi wengi wangekuwa wanasikia, wangenisikiliza hili. Unajua kuna mahali unafika kwenye vitu unasema nina watoto wa kiroho, wapo waombaji, nina timu za maombi. Sikiliza, kwenye tundu la simba linakuhitaji wewe. Wataomba nje, lakini simba anakuangalia wewe. Nikwambie, unajua wakina Meshaki wangesema tuna Daniel mwenye nguvu ya ombi, lakini ule moto uliwahitaji wangapi? Daniel hahusiki. Swala la kwamba Daniel unajua atatusaidia ni kiongozi kule kwenye serikali au kanisani, ila halihusiani. Kuna njia unaingia peke yako, Monica. Ndio maana swala la maamuzi unapoingia, sio kwamba una waombaji wangapi, unamjua Danieli, unamjua mfalme, haihusiani. Hata kama rafiki yako ni mfalme, lakini waziri ndiye aliyekuweka ndani, unatakiwa uingie kwenye shimo. Kwa sababu swala la maamuzi na Mungu, sikiliza, Hili ni la mtu. Na ndio maana kila mmoja alipoinua, mmoja anasema tutafute wapi pesa tukanunue. Na najua mahali pale hakuna biashara. Haleluya. Lakini naangalia namna yake, anafikiri kibiashara kila mahali. Unajua kuna mtu anafika mahali anafikiri kila kitu atavuka kwa sadaka. Kuna mwingine anafikiri atavuka kila kitu kwa maombi tu peke yake. Hapana, kila kitu kina njia yake. Haleluya. Kila kitu kina njia yake. Usije ukabeba kwenye breakfast sadaka ukasema hizi mshawishi Mungu, unapotea. Usije ukasema nitakesha kwenye maombi haya yatatosha, unapotea. Na ndio maana kila kitu unapotembea na Mungu kina wakati wake. Unajua najaribu kusema. Nirudie tena. Haleluya. Mungu anaweza akakutoa ndani katikati ya uwepo wa Mungu akakupeleka kwenye tatizo ili aone utapoamua kwenye hilo tatizo. Sikia sasa. Yaani Mungu anaweza akalifichua tatizo na ukalijua, na Mungu lengo lake ili ujithibitishe kwa Mungu kwa kutumia maamuzi yako. Na sio kila tatizo ambalo anakuonyesha nataka uombe. Kuna lingine anataka aone unavyoamua kwenye hilo tatizo. Watu wengi wanafikiri kila kitu ni maombi. Kuna mahali anataka maamuzi ya mtu. Utasema kwa nini? Alipokuwa anafichua tatizo la mkutano na njaa yao, alitaka kuangalia maamuzi ya watu. Nenda kaangalia kwa taratibu. Wazo la kwanza la Filipo halikupata, alitaka kumkosoa mwenyewe Filipo. Lakini mwingine akainuka akasema sisi tunavyo vichache. Unajua kwa nini? Mungu anataka kumfundisha mtumishi kujitegemea na kutumia nafasi yake kama opportunity yake. Haleluya. Kile ulicho nacho, eh? Akasema hivi ni nini? Akasema ha, umeleta wewe ulileta leta hivi. Hivi hivi. Ngoja jaribu namna hii. Maamuzi yanatengeneza mtazamo wa muujiza mkubwa hata kama mazingira hayaruhusu. Maamuzi yanaweza kutengeneza mtazamo wa muujiza mkubwa hata kama mazingira yanakataa. Na ndio maana alipoona samaki analeta samaki, kwamba tunatamani kuwapa lakini tunavyo vichache. Sawa. Watu wengi wanatafuta nafasi za watu wengine, yaani nafasi zao. Lakini kuna wakati unahitaji nafasi yako. Ndani ya maamuzi madogo ya kitu kidogo ulipatikana muujiza mkubwa. Tunaelewana? Nini nataka kusema na wewe? Kuna matatizo Mungu anaweza kaleta kwako, anakuwa ameshaandaa suluhisho. Lakini wewe ndio unaweza ukazuia suluhisho la Mungu kutokana na maamuzi yako. Kuna matatizo Mungu anaweza kayaleta na anakuwa ameandaa jibu la matatizo hayo. Lakini maamuzi yako ndiyo yatakayozuia jibu la tatizo hilo. Nina mfano wa pili ambao natamani tugusie kwenye Biblia. Tapitia kwenye mfano mwingine wa pili. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba matatizo yanayokuja Mungu hayajui. Anayajua. Na kuna wakati Mungu anapotaka muwe pamoja, ni lazima aruhusu matatizo uyaone ili muwe pamoja. Ngoja nijaribu namna hii. Maana kuna mtu anafikiri kwa sababu Mungu amesema ananipenda sana, basi hakutakuwa na matatizo. No, unakosea. Kwa sababu amesema nakupenda sana, ndipo utaona matatizo mengi sana, na atahakikisha unajua hata matatizo ya watu wengine, kwa sababu anakupenda sana na anakuonyesha kwa sababu anataka muwe pamoja. Hakuonyeshi ili muweze kuachana. Haleluya.
Wapendwa wangu, hapo pagumu eh? Kutoka 15 ule mstari wa 22 na 25. Kuna mahali Mungu anakupenda, anataka mshikamane, anaamua kuleta tatizo ulione kabisa kabisa, sio nalificha, linakuwa wazi. Mstari wa 22 na 25 Kutoka 15 inasemaje? Ndio. Okay. Inatosha. Mungu ameacha njia iliyo karibu na maji, ameipeleka kwenye maji ambayo ni machungu. Ameiacha sehemu yenye maji matamu. Tunaelewana eh? Angeweza kuwapitisha karibu na bahari au karibu na mito. Aliwabeba akawatembeza, na Biblia unaelewa walikuwa wanafuata lile wingu eh? Kwa hiyo walienda, wingu linaenda kusimama, wakakaa. Wanapokaa kwa ajili ya mapumziko, wamepumzika mahali penye maji machungu, wakati Mungu anajua wana kiu. Unaelewa eh? Akasimama hapo. Amesimama, amenyamaza. Sio kwamba ajui wana kiu, anajua. Angalia, wakati wao wanatazama maji machungu, Mungu alikuwa na mpango, alikuwa anaona ni mahali pazuri pa kuzungumza. Biblia inasemaje? Akawaonja hapo, akawapa amri za amani na upendo hapo, lakini lengo aliwapeleka kwenye maji machungu. Wakati anasema hapa kwa kweli Mungu hapa nitakufa niondoke. Wakati Mungu anasema hapo ndipo ninapokutaka, hapo ndipo baraka yangu ipo, hapo ndipo ipo neema, nipo hapa. Wewe unasema Mungu hapa nitakufa. Ameandaa mpango, amefika mahali pale. Watu walianza kugombana wao kwa wao, wakijua Mungu amefanya kosa, ni kama haoni, ni kama hajui, lakini ilikuwa ni upendo wa Mungu kuwapeleka kwenye maji machungu. Akawabeba kaenda hapo. Kuna wakati Mungu anaweza kukuelekezea njia yako kwa maadui zako. Hivi naelewa najaribu kusema namna hii. Unaweza kukuta njia imepinda kutoka ndugu wale wanaokusaidia, unaowapenda, mnaopendana, inapinda inaenda kwa wale maadui ulioko na wakimbia, ulioko unaogopa, unasema hata akifa sitaweza kukanyaga. Unashangaa njia imepinda, ndiye amekuwa mtu wa karibu. Unatokea tatizo, unashangaa wao ndo wapo na watoki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umejiuliza namna ambavyo umefika mahali una hali mbaya ya kiafya, alafu ghafla anayekuja kukuona ni wale washirikina wa ukoo wako ambao walikuwa hawapendi ndio wamekuja nyumbani kukuona. Alafu kipindi ambacho huwezi kuomba. Unaweza kutamani chumba upasuke kitoke. Haleluya. Haleluya. Hebu nisikilize vizuri. Kuna vitu naweza usivielewe unapotembea na Mungu. Na ndio maana nasema unahitaji kuwa makini kwenye maamuzi yako unapotembea. Unahitaji kuwa makini. Unahitaji kuwa makini. Unaweza kufikiri Mungu alitoka hapa, amenileta hapa, kwa nini hakuona haya? Lakini Mungu kumbe kuna mpango. Na nikwambie kitu, kila mahali ambapo Mungu ameweka mpango mzuri, ni lazima ukakutana na kamwiba pale. Kuna kitu lazima utakutana nacho cha kukufurahisha. Kuna kitu utakutana nacho. Na ndio maana nenda kaangalia. Angalia sana unapotembea Mungu. Kuna mahali Mungu Anaweza akakusogeza ukasema, unajua Mungu, hapa ni wewe au mwingine? Maono yale nilikosea au mtumishi alikosea? Musa aliyokuwa anasema ni kweli au kulikuwa na uongo ndani yake? Kwa nini? Kwa sababu kama ni swala la kwako na Mungu, basi kuna njia Mungu lazima apite na wewe. Wewe jaribu namna hii. Kama Mungu anakupenda na anataka mshikamane, ni lazima akupitishe kwenye njia ya maadui wakati mwingine usiowapenda, ili ujithibitishe kama uko tayari kutembea naye. Unaweza kukuta umepita namna hii, umepita namna hii, umepita namna hii, amekuja kutelekezea mahali. Sema Mungu, sasa hapa inakuwaje? Unasema Mungu, nini mwanangu? Sema sasa mimi nilikuwa na hela nimeishiwa zote. Wanaoniletea pesa kunisaidia ni wale nisiowapenda. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani mtazamo ulioujenga ni tofauti na Mungu. Ngoja nirudie. Haleluya. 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 Nisikize tena. Kama Mungu anakuamini, atatafuta nafasi na wewe uthibitishe imani yako. Na ili uthibitishe imani yako, inabidi akupitishe mahali ambapo imani yako itamkataa Mungu. Kuna mahali unasema, unajua Mungu ameniacha. Kuna mahali ukipita unasema, kwa kweli Mungu kweli ninaye pale? Kweli ninaye kweli bado? Au nishaachana naye? Kuna mahali nitakuwa nilimdondosha. Kwa sababu Mungu hawezi kuichekecha imani yako mwenyewe, ila atakupitisha kwenye mazingira atakayochekecha imani yako. Mungu hawezi kukuthibitishia imani yako, lakini atapitisha mahali ambapo mazingira yataithibitisha imani yako. Kwa kweli ngumu kumeza, eh? Na ndio maana watu wengi wanapotazama mazingira ya kutembea na Mungu huwa wanaangalia upande mmoja na wanarahisisha sana. Wasema, unajua Mungu, mimi nimetenda kazi siku nyingi kama Petro, lakini yuko kwenye minyororo minne minne na wa mageti na askari wanne wanne, amefungwa mpaka ndani kwenye vyumba vya ndani na amechomekwa mpaka kule ndani. Sasa anza kujiuliza kwa nini Mungu hajatuma watu na watu waliowaombea watu wakuu sana. Kama Yesu alikuwa na kina Kuza mawakili wa Herode, unafikiri kwenye huduma alikuwa na watu wakuu kiasi gani? Hivyo naelewa najaribu kusema. Alafu Petro yuko ndani. Kuna mahali Mungu hawezi kujifunua, hawezi kumpapasa ukamshika mpaka umefika kwenye vifungo, mpaka naona kabisa umeingia mahali ambapo umefika penyewe, uko ndani ya gereza. Mwingine hajanisikia, ngoja nirudie tena. Unaweza ukawa na mume mzuri kabisa, lakini ghafla Mungu akatafuta huyo mume wako kwa wakati akatumika mume wako kama gereza la kwako la shetani. Bwana asifiwe. Anakuwa gereza la shetani. Alafu bado Yesu anasema uwe mwaminifu hata ukisema Mungu, unajua ukitaka uangalie Mungu akishamweka nafasi, hata ungeomba maombi gani, omba afe hafi. Unakuta ghafla kanema kamemwokoa. Hata homa ikitokea unafikiri hii hata muondoka kweli nipumzike, unashangaa ameinuka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapita ukapita ukashangaa una watoto wazuri sana, ghafla mtoto mmoja akawa mnyororo mzito kwako. Ukifikiria hadi BP zinapanda.
Unashangaa ameinuka ghafla. Unapotafuta vifungo vya nje, unashangaa kuna kagereza ndani. Anakupitisha huyo, anakupitisha. Hata ukisema nitaka nitoke nyumbani na waza, hivi nikitoka huyu mtoto nyumbani huko atakachokifanya. Unarudi tena nyumbani. Unatoa dharura msibani. Unatoa dharura kwenye safari. Usifikiri wengine wanatoa dharura kwenye huduma kwa ajili nini? Wandani wana kitu wanacho. Haleluya. Hujawahi kutana na mzazi mlokole aliyetelekeza watoto anasema sina mtoto, lakini anaye mtoto anamwogopa mtoto wake kuliko shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukimuuliza na watoto wangapi, anasema ninaye mmoja. We, mbona niliambiwa na watoto wengine? Anambia wale wengine. Kwa kweli Mungu anajua, si kama wa kwangu. Nimempa Mungu ashughulike mwenyewe. Mtu mmoja alipofika mahali akasema nimechoka naye, yani bora mtumishi hata anayechukua mwanangu achukuage. Anatafuta watu watakao muombea wakaenda kukaa naye moja kwa moja. Unauliza kwa nini tatizo? Ameluka, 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 kuna mahali amekamatwa. Ukisema unampeleka boarding, anatoroka boarding, anarudi nyumbani. Unamlipia boarding, anavuka kule, wanakurudisha nyumbani. Unasema bora nilipie boarding sasa, anarudi nyumbani. Anavuruga, atamfukuza, sio kwao kule. Ni kamsalaba kako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Hata kama una upendo kiasi gani wa Mungu, lazima atafute kitu kwa ajili yako. Ukitaka kamuulize Isaka, ukimkuta mahali, kamuulize habari za Esau. Ilibidi aamue kukaa naye. Sio tu walikuwa gombana kati ya Isaka na Yakobo toka kuzaliwa tumboni, lakini hata mama mwenyewe aliamua kukaa na Yakobo kwa sababu mtoto mkorofi alibaki kwa baba. Alioa bila kumpa taarifa baba wala kushirikisha, akawa mke wa kwanza, mke wa pili. Sio masomo kwenye Biblia eh? Hata alipogundua ndugu yake amemwambia kaoe kwa Labani, eh? Yeye alienda kuoa binamu yake. Akaacha akaenda kuoa kwa Ishmaeli ambaye alifukuzwa na Bwana. Mtoto wa Ishmaeli ndiye akaenda kuoa. So, mtaki wa Kanani, nenda kuoa binamu sasa. Hivi maijiuliza maisha waliokuwa na hakumwomba ushauri tena wazazi wake. Na akaenda kukaa. Kwa kweli. Akaenda kukaa, akamchukua na Ishmaeli akaenda kukaa naye. Ambaye Mungu alisema mfukuze mfanyakazi pamoja na mtoto wake. Yeye ameenda kuoa tena. Anasema bado nataka baraka. Nataka baraka. Nataka baraka. Hivyo bwana najaribu kusema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yanatokea. Na ndio maana nenda kaangalie sana maamuzi. Na Mungu anaweza kuachia namna hii. Na unakuta Mungu amenyamaza kimya. Amenyamaza. Anakuja kusema maelfu ya miaka imepita, anasema nilimchukia. Lakini wakati akiwa kwenye tumbo la mwanamke hakusema nimchukie. Alisema moja ni mkubwa, moja ni mdogo, eh? Moja ni taifa kubwa, moja ni taifa dogo, eh? Hakusema namchukia. Biblia inasemaje? Ukisoma kwenye Malaki ile sura ya kwanza mstari ya kwanza 5 inaeleza kabisa hata milima yake kufanya kuwa ukiwa, alianza kupigana na kufanya wao watembezi. Haleluya. Lakini kipindi akiwa mdogo alinyamaza. Haleluya. Maamuzi. Maamuzi. Ngoja niende namna hii. Ngoja tushuke namna hii. Sikiliza. Mungu anatafuta watu wa kuwategemea duniani. Mungu anatafuta watu wa kuwategemea duniani kwa ajili ya ufalme wake. Mungu anatafuta watu wa kuwategemea duniani kwa ajili ya ufalme wake, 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 ili Mungu awe Mungu duniani. Pasipo hawa watu duniani hatapata nafasi Mungu. Lakini Mungu anapotaka watu hawa ili awategemee, huwa hatafuti mtu mmoja ndani ya nafasi moja, hutafuta watu zaidi ya 10 au mamia. Kama umeitwa kwenye huduma yako, kama kuna mahali Mungu akupa nafasi, ujue kuna watu 100 au mamia ambao amewatunza kwa ajili ya nafasi hiyo. Usije ukasema niko peke yangu. Ulisikia nani anasema kazi ya Mungu haijawahi kwama? Ndio maana yake hii. Siku na goma wewe mmoja wanainuka watatu. Mnagoma wawili wanainuka 10. Walikotokea hata mjui. Ngoja nijaribu namna hii. Kuna watu wengine ameweka wa akiba kwa ajili ya nafasi yako. Wakimwomba Mungu usiku na mchana wapate hiyo nafasi. Wanaomba wapate hiyo nafasi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu hawaamini watu kwa sababu wanatenda kazi. Anawaamini kwa sababu ya maamuzi yao. Hawaamini kwa sababu wanatenda kazi. Anawaamini kwa sababu ya maamuzi yao. Kwa sababu kwenye maamuzi mtu anaweza kubadilika wakati wowote. Wakati wowote. Anawaamini kwa sababu ya maamuzi yao. Kwa hiyo ili Mungu awatofautishe na kuwachagua, atalenga sana maamuzi yao. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anapenda sana wenye vichwa vigumu. Haleluya. Vichwa ngumu wanapenda sana. Vichwa ngumu wengi ndio Mungu anawainua sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu ambao wanaweza kujihatarisha kwa ajili ya maamuzi yao. Ni watu wangapi wako tayari kujihatarisha maisha yao kwa ajili ya maamuzi? Watu wangapi? Haleluya. Haleluya. Angalia. Huwezi kutenganisha kati ya agano na maamuzi, au nguvu ya agano na maamuzi. Kama hawezi kusimamia maamuzi, anawezaje kusimamia agano la Mungu? Kama hawezi kuwa na msimamo kwenye maamuzi yake, anawezaje kusimamia kazi ya Mungu? Fikiria tu. Vichwa ngumu anawapenda, anawatumia. Maana akiwaponda ponda, wakaponda ponda, wakaponda, wakawa laini, watapojiunda wanabaki vile vile kichwa ngumu kwa Yesu. Usishangae, kwani Sauli alikuwaje? Alikuwa kichwa ngumu? Haya, Petro alikuwaje? Sio kichwa ngumu Petro? Au nakosea? Haleluya. Petro ilikuwa tatizo hata kwa wenzake. Petro alikuwa tatizo hata kwa wenzake. Umeiona namna Sauli alikuwa anaitwa Sauli, Paulo alikuwa anaitwa Sauli, eh? Nenda kaangalie hawa kina Yakobo, wakina Yohana, angalie wale waliochaguliwa walikuwa ni vichwa ngumu kweli. Haleluya. Kwa nini? Akiwaandaa wanaweza kufaa. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi ya mtu yanaweza kuwakilisha nafasi ya Mungu hata kama Mungu hajasema. Maamuzi ya mtu yana uwezo wa kuwakilisha nafasi ya Mungu hata kama Mungu hajasema.
Kuna mahali mtu Mungu anataka mtu amue kwa niaba ya kwake. Kuna mahali Mungu anataka useme kwa niaba ya kwake. Kuna mahali Mungu anataka mtu anyamaze, hata kama kuna maumivu, anyamaze kwa niaba ya Mungu. Kulia nako kuna wakati mwingine kulia ni sehemu moja ya kujiangamiza. Haleluya. Ukitaka kujaribu ukutane na adui aliyeazimia kuangamiza au anakukimbiza gizani, afu unakimbia kunapiga kelele, ndio utajua. Hata kama ni mbwa akiwa anapiga kelele akakuta umenyamaza unatazama, anaanza kukimbia kwanza. Umewahi kutana na mtu njiani, hata kama alikuwa na nia mbaya, akakuta ghafla ulikuwa unaenda kwa alafu wakati anakimbia na kukimbilia, afu kamgeukia ukaanza kumkimbilia yeye. Haleluya. Haleluya. Unafikiri anasimama? Hata kama ana silaha, hata kama angekuwa wawili. Sasa angalia, wakati unakimbia unamgeuzia kisogo. Hapana, kuna wakati adui wakati anakukimbiza unatakiwa ugeuke umtazame, alafu anze kumsogelea adui. Hakuna hata nyoka akishaona unamkimbilia anaanza kukimbia kwanza. Hata simba alikuwa anakukimbiza, kuta ghafla umegeuka unaanza kumkimbilia, hawezi kusimama, hawezi. Umeiangalia kwenye namna ya matatizo yako, unajifunza kulalamika na sio kuyasoma matatizo. Haleluya. Na ndio maana hila ya shetani inajificha hapo. Umeelewa nilichosema? Wakati tatizo linainuka, usipige kelele. Kuna wakati anaweza akakupiga mshale, alafu kaganda kama hujapigwa mshale, alafu kamrudishia kwa adui mshale kimya kimya, ukarudi, alafu unageuka na tabasamu. Ukianza kutikisika kulalamika, atapiga na mwingine. Wakati unalalamika, atapiga na mwingine, atapiga na mwingine. Alichokuwa anataka kupiga kelele na zama. Ngoja, ngoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize. Kuna wakati mchawi anaweza akakushambulia akipata nafasi. Lengo lake useme mchawi amenishambulia. Na baada ya kusema mchawi amenishambulia, nini kinatokea? Watu waliokuwa wanakuamini wanapoteza imani na wewe. Alichokuwa anatafuta sio kukupiga, alikuwa anatafuta siku zote nafasi akupige useme shetani amenishambulia, ili watu walio nyuma yako, waliokuwa wanamwabudu Mungu kwa ajili yako, waliokuwa wanamtumikia Mungu kwa ajili yako, waseme kama amepigwa huyu basi Mungu hawezi. Umeelewa nilichosema? Ndio maana sio kila mara usema zama. Kuna wakati unatakiwa tulie. Wakati unazamisha unaingia ndani unaangalia kilichomo kwanza, alafu unajipanga kutoka chini. Usishangae. Kuna wakati adui alijificha ndani kwenye pango, na Sauli alikuja, mfalme Sauli adui yake alisimama na jeshi nje na kalala nje na hakujua kwamba yuko ndani. Tunaelewana? Ila alionyesha maeneo kwamba hawakosi wako maeneo na yakalala. Kumbe aliyolala kwenye pango na adui yuko ndani na jeshi lake watu 400 wako ndani ya pango, na watu zaidi ya 400, zaidi ya 1000 wako nje na jeshi. Walinyamaza kimya ndani mpaka wanalala usingizi, wanakula, wanakunywa, wamenyamaza kimya. Kama angepiga kelele hata moja, wangefia mle ndani Daudi na watu wake. Mungu asingemuokoa, kelele zake tatizo lake. Angalia tena, walokole hatuna aibu. Kuna watu wengine tunawalilia hata bila kuangalia sura zao, wamekomaa kiroho hawajakomaa. Kuna watu wengine tunawapelekea matatizo hata bila kuangalia sura zao. Unajua kuna sura ya mtu mzima unajua imekomaa, hata kiroho tazamaga sura zao. Haleluya. Bwana asifiwe. Jifunza kutazama sura za kiroho zilizokomaa, si unabeba tu. Unajua wapendwa, unajua wapendwa. Yaani, Ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tunampa nafasi ya adui. Maamuzi yako katika njia ya kutembea na Mungu, anaweza kawa ni Mungu ameruhusu, kama alivyoruhusu kwa Danieli, ataruhusu na kwako. Ataruhusu na kwako. Wanatunga sheria ya kutokuabudu na wewe unajua kwamba kuna kitu kimeandaliwa kwenye ukoo, kwenye familia. Unaingizwa ndani. Kila mtu anajua na unajua. Kama unategemea wa nje na nafasi yako unaipoteza, Mungu atakutenga na wa nje ili upite unapotakiwa kuwa. Haleluya. Kwani tuliokoka pamoja mimi na wewe? Si uliokoka peke yako mpendwa na Mungu. Kuna mahali utapita wewe na Mungu. Na mimi nina njia yangu ya kupita na Mungu. Unaweza kukuta wakati wewe unasema napita njia nyembamba na mimi nakuta napita kwenye njia ya uzi. Usishangae. Haleluya. Kuna wakati njia unakuta kila mmoja anataka apite kwenye njia yake sawa sawa na unene wake. Simama. Simama. Maamuzi. Maamuzi ya mtu. Maamuzi yako. Maamuzi, maamuzi, maamuzi. Maamuzi. Maamuzi ya kwako. Maana kuna watu wengine ni wakina Petro. Yaani hata wangekuwa na upako kiasi gani, akisikia mawimbi anageukia kwenye mawimbi. Eti wapendwa wangu, upako umejaa, lakini akisikia kelele zozote mpaka ukatazame, hata kama hazikuhusu. Angalia vizuri. Usiseme yuko wapi Mungu, lakini angalia ndani yako kuna vitu nang'ang'ana kuvitafuta ambavyo hutakiwi kuvitafuta. Kuna mahali unatakiwa upite. Kuna mahali unatakiwa upite. Kuna wakati unaweza ukapita ukasikia uko kwenye amani, unasikia sema, jamani tuko kwenye hali mbaya. Wamesema wao, jithibitishie kama wao kwenye hali mbaya. Haleluya. Kuna watu utasikia, yani Mungu anisaidie, uchumi unasumbua kwa watu wengi. Kweli kabisa mpendwa, wengine wanatesa huko, wanasambaza hela, utafikiri makaratasi. Unasema wote tunapitia kwenye hali ngumu. Nenda kaangalie kinywa chako na maamuzi yako. Usiseme tunazama, semaga ninazama. Haleluya. Haleluya. Bado natafuta nafasi ya mtu ndani. Natamani Mungu akusaidie ndani yako. Kandaribusha. Kuna mahali umekuwa ukijiangusha, haujui kama unajiangusha. Kuna mahali umekuwa ukijikwamisha na hujui kama ulikuwa unajikwamisha. Inawezekana leo Mungu amesema na wewe kwa lugha ambayo unaweza kuelewa. Amesema kwenye lugha unaweza kuelewa na kubadilika ndani. Kuna mahali unahitaji kutengeneza ndani. Kama hujaishinda hofu yako, basi ujue wewe mazingira yako yatakuwa magumu sana ya wokovu. Wokovu wako utakuwa mgumu. Ndio. Natamani ndani yako muombe Mungu akurekebishe kule ndani. Natamani nguvu za Bwana zilizopo siku ya leo kwa ajili yako zifanye kitu ndani yako. Zifanye kitu. Zifanye kitu ndani yako. Kama kuna mahali umekuta usogei kiroho, kuna mahali kuna tatizo liondoki ndani yako, angalia vizuri. Inawezekana kuna mahali hujamuelewa Mungu. Inawezekana kuna kitu Mungu alitamani, ukiona hujakiona, kuna neema aliweka kwa ajili yako, lakini haujaiona. Rimanda rinana riko riamanderebosh. Yes. Kuna mtu kila mara anatafuta watu wa kutembea pamoja ili wamsaidie kwenye matatizo yake. Sikia, kuna kitu Mungu anakutafuta wewe. Kuna mahali anataka ushirika na wewe. Kuna mahali anataka kukuinua wewe, sio hayo unayobeba.
Unaweza kusimamia mambo yako, unaweza kusimamia mambo ya wengine, unaweza kujitambua. Yes. Ndio. Ndio. Mwambie siku ya leo Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Omba Mungu akuvushe hapo. Omba Mungu akuvushe hapo. Maana waliposema kuna maadui ulikurupuka wakati hakuna maadui, na ulipokimbia ukaenda kuzama, ukapigwa na maadui, ukawa mtego, ukapata matatizo yakatokea mabaya juu yako, ukaja kukumbuka ulikimbia neema. Ni kweli Bwana alikuongoza kwa maji machungu, lakini wewe ulipoona maji machungu ukakimbia, kumbe neema ya Bwana umeiacha. Kumbe kuna utukufu wa Mungu aliweka kwa ajili yako. Kumbe kuna ulinzi wa Bwana. Oh, kuna mahali Bwana ametembea na wewe, lakini anahitaji usonge mbele. Inawezekana unaye, inawezekana umeshikamana naye, lakini kuna mambo unalalamika, kuna mambo unanungunika, kuna mambo unalalamika, una hofu ya maisha yako. Mwambie Mungu siku ya leo. Ndio, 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 ndio. Kantarabosh rimandarabasi. Yes, yes. Mungu akuvushe hapo. Mungu akuinue hapo. Mungu akusaidie hapo. Umekuwa ukiamua maamuzi yako kwa hofu mpaka matatizo yanakukumba. Ndio. Maana ndani yako kuna mashaka na hofu. Hauna imani hata na wokovu wako. Hauna imani hata na wewe mwenyewe. Hauna imani hata na Mungu uliye naye. Anawezaje kukusaidia? Ni kweli ni muombaji, lakini Mungu anataka kule ndani usimame kwenye nafasi yako, usimame kwenye maamuzi yako. Akutambua kama ni mzuri au mbaya kutokana na maamuzi yako, ili ujulikane kama kweli unampenda Mungu. Oh, rimandala wakatara wasianana rabo sakariamandala wakukuna riko riamanda raka rikikina ranamandala wasia. Kuna mambo yanakuja juu ya mtu, kuna matatizo yanabandama maisha ya mtu, kuna matatizo yanafuatilia ndoa ya mtu, kuna matatizo yanafuatilia familia ya mtu, kuna matatizo yanafuatilia watoto wa mtu. Oh, kuna kitu Mungu anataka, kuna kitu Mungu anataka, kuna kitu Mungu anataka. Tulia na Mungu, acha kuhangaika, acha kufadhaika, acha kuhangaika, acha kufadhaika, acha kukimbia kimbia. Tulia na Mungu. Yes. Yes. Kantaribush. Neema ya Mungu juu yako. Neema ya Mungu ikusaidie. Neema ya Mungu ikusaidie kumjua Mungu. Neema ya Mungu ikusaidie kumjua Mungu. Neema ya Mungu ikusaidie. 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 Neema. Neema ya Mungu. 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 Yes. Yes.
Yes. Neema, neema, neema ya Mungu, neema ya Mungu ikusaidie, ikusaidie, ikusaidie. Inuka unapozama kama Petro alivyosema, Yesu niokoe. Inuka unapozama, inuka. Oh, kila kidogo ulicho nacho, kama Simoni, umwambie Bwana, ninacho hiki, nahitaji kuanzia hapa. Kama vile Yesu alivyokuwa kwenye sherehe, akasema kile tulicho nacho ndicho tutachotoa. Aliyemuuliza mama, tuna nini mimi na wewe? Tatizo sio maadui, tatizo maamuzi yako. Unapenda kukimbia matatizo, unapenda kukimbia adha, unapenda kukosoa wengine, unapenda kuona nafasi za wengine hazifai. Unasahau kwamba unacho kitu cha kutazama ndani yako, una mambo ya kushughulikia ndani yako. Yes. Yes, yes. Ndio. Mungu akusaidie. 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 Tatizo ni kinywa chako. Tatizo unaamua maamuzi mabaya. Tatizo lako unaamua maamuzi ya kukata tamaa, hata kama ushindi upo. Oh, tatizo lako Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akuvushe hapo. Mwambie Bwana akusaidie hapo. Mwambie Bwana akuvushe hapo. Mwambie Bwana nisaidie, niinue tena, nisimame tena. Ni kweli uliachilia uweza juu yangu kama Petro, lakini nazama, lakini nazama, lakini nazama. Yesu usiniache nizame. Yesu usiniache nizame. Inua mkono wako kwa Bwana aliye juu. Inua imani yako kwa Mungu aliye juu. Acha kufadhaika, acha kulalamika. Rebosa kariamana. Yes. Ndio. Sio kwamba Mungu hawezi. Wakati unazama umeshusha mikono yako, umeshusha imani yako, umeshusha maombi yako, umeshusha. Bwana anashindwa kukushika, ndio maana unaendelea kuzama. Leo nakuamuru kwa jina la Yesu, inua imani yako kwa Mungu aliye hai, inua mkono wako kwa Mungu aliye hai, ili usizame, ili usizame, ili usizame. Inuka, inuka ndani, inuka imani yako, oh, ndani yako, jitie nguvu tena, amka tena, simama tena. Rebesa kariamana kantarabosh. Yes. Yes. Ni kweli maisha ni magumu, lakini kuna ugumu umeuongeza wewe. Ni kweli maombi ni magumu, lakini kuna ugumu umeuongeza. Kuna ugumu umeuongeza. Ni kweli majibu yanapatikana kwa ugumu, lakini kuna kitu, kuna maamuzi yako yameongeza ugumu kwenye majibu ya Mungu. Kuna mahali umeamua kwa haraka, kuna mahali umeamua kwa hasira, kuna mahali umeamua kwa kufuata watu, kuna mahali umeamua pasipo kujihakikishia gharama. Oh, kwa jina la Yesu, Yesu akutoe hapo, akutoe kwenye shimo unalozama, akutoe kwenye shimo la magonjwa, kwenye bahari ya magonjwa, kwenye bahari ya familia, kwenye bahari ya laana. Ndio Mungu akuinue kwenye hiyo ndoa. Yes. Mungu akusaidie kuinua imani yako katikati ya shida.
Usiogope ubaya wa uchawi, lakini ndani yako mwamini Mungu katika hapa. Usiseme wengine wamezama, lakini wewe sio wengine. Ni kweli njia hiyo imewapoteza wengine, lakini sio wewe, lakini sio wewe, lakini sio wewe. Ni kweli wengine wameanguka, ni kweli wengine wamezama kwenye bahari hiyo hiyo, lakini sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Jitie nguvu katika Bwana ndani yako, sema sio mimi wa kuzama. Oh, hata adui ajue kwamba sio wa kuzama, sio wa kuanguka, sio wa kushindwa. Ni kweli wengine wameshindwa, lakini sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Usimfanye Mungu ajute kwa uwezo aliyokupa. Tena amekuokoa wewe kwenye familia nzima. Tena amekuchagua kati ya mabinti wengi. Ni kweli uko msumbufu kama wengine, lakini Bwana akakuchagua. Anaijua familia yako aliyokutoa, lakini alikuchagua. Kwa nini unamwangusha Mungu? Kwa nini unakata tamaa mapema? Kwa nini unakata tamaa wakati safari bado? Kwa nini unachoka wakati safari bado? Kwa nini unachoka kumwabudu Mungu wakati safari bado? Kwa nini unazira kuomba wakati safari bado? Bado. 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 Bado unayo nafasi. Bado unayo nafasi. Bado unayo nafasi. Kantarabush. Neema ya Bwana juu yako ikuvushe, ikusaidie. Neema ya Bwana ikubebe. Neema ya Bwana ikusaidie. Neema ya Bwana ikuinue hapo hapo, ikubebe hapo hapo. Ndio, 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 ndio. Ikuinue neema ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe amini tu, unawezekana kuinuka tena kutoka hapo hapo. Ni yule yule Bwana, ni yule yule asiyeshindwa, ni yule yule. Ndio, ni kweli huoni mlango. Endelea kutumia nguvu kidogo hizo hizo kupapasa, hizo hizo nguvu kidogo kupapasa. Usilale kwa sababu na nguvu kidogo. Inuka hizo nguvu kidogo, inuka na hizo nguvu kidogo, uanze upya kwa jina la Yesu. Yantarabush. Yes. Yes. Gantarabush. Roho Mtakatifu akuguse ndani yako na kufanya ujasiri ndani na mabadiliko ndani yako. Kufanya ujasiri ndani na mabadiliko ndani. Yes. Mwambie Yesu asante. Gantaribush. Wakatenda kutoa sadaka. Gantaribush. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Gantaribush. Baba yangu imediwa utukuzwe. Ukaitakabali sadaka leo. Neema yako na uwezo wako ukashuka kwa ajili ya watoto wako. Usipunguka kwa ajili ya maisha yao. Namwe Bwana, usipunguka kwa ajili ya njia zao. Ukajitukuze kwa damu ya Yesu. Ukajiinue. E Mungu, ukawabariki watoto wako. Damu yako inaonekana kwa ajili yao na kwa ajili ya sadaka yao, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Karibu kwa ajili ya utoaji, karibu kwa ajili ya sadaka, utoaji wa sadaka. Karibu kwa ajili ya uimbaji.